Karibu Tuzo Online.
Ikiwa imebaki siku mbili tu kuelekea mchezo wa NBC Premier League kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya mnyama Simba, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Manungu Complex Turiani mkoani Morogoro. Klabu ya Simba hii leo kikosi chao kimeondoka jioni ya leo kuelekea mkoani Morogoro tayari kabisa kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar ambao utapigwa Jumamosi hii kama nilivyokuambia hapo awali katika uwanja wa Manungu. Kabla ya kuondoka, kikosi cha Simba kimefanya mazoezi katika viwanja vya Mo Simba Arena ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mchezo huo dhidi ya Simba. Lakini sasa taarifa ambazo sio nzuri kwa klabu hiyo ni ongezeko la majeruhi, tena ni wachezaji muhimu kweli kweli kwenye kikosi cha Simba. Kama unakumbuka vizuri, kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, Kibu Denis aliondolewa kwenye ule mchezo kutokana na kupata majeraha. Sasa hii leo taarifa ya klabu ya Simba inasema hivi: kiungo mkabaji Jonas Mkude na mshambuliaji Kibu Denis hawatakuwa sehemu ya kikosi kinachosafiri kuelekea mkoani Morogoro kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ambao utapigwa Jumamosi hii kutokana na kuwa na majeruhi. Wawili hao walipata maumivu kwenye mechi yetu iliyopita dhidi ya Mbeya City ambapo walishindwa kuendelea na mchezo kipindi cha pili. Hata hivyo, nyota hao wanaendelea vizuri na wamepumzishwa ili hali zao zirejee katika utimamu na wanatarajia kuwepo katika mchezo utakaofuata. Mkude na Kibu wanaungana na Tadeo Lwanga ambaye ni majeruhi wa muda mrefu, lakini anatarajia kurudi uwanjani kabla ya mwezi huu kumalizika. Ahmed Ally pia alithibitisha hili la Tadeo Lwanga kurudi angalau kuanzia tarehe 27 hivi, atakuwa fiti kabisa kuwa kwenye kikosi cha pili. Bwana, pigo jingine ili kwenye eneo la kiungo la klabu ya Simba, kukosekana kwa Jonas Gerard Mkude kwenye mchezo tena muhimu kweli kweli, wakiwa katika uwanja wa Manungu. Itakuwaje kwenye kikosi cha Simba? Wataibuka na ushindi ama itakuwaje? Tuandikie maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.